Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Mbele yako kama unavyomuona hapo ni Shetani wa Yanga. Shetani, habari yako bwana?
Nashe naumwa. Naumwa kupona siponi, nimezunguka mahospitali na watu wengi waliniona naumwa. Lakini nimejaribu kwenda upande wa pili karibia waganga kama 20, wote wananiambia kitu hiki.
Sasa inakuwaje shetani anaumwa tena? Na anaenda kwa mganga.
Ah, wewe usilete masiara. Wewe hapo unaleta comedy. Mimi nataka niongee kwenye media. Nimeenda kwa waganga 20, wote wananiambia kuna kiumbe mmoja anaitwa mganga wa Yanga. Kwamba huyu dogo ndo anaoniroga.
Kwamba umeenda kwa waganga wanne,
So 4 6 wanaambia kuna mganga wa Yanga anakuroga.
sita. Mganga mmoja wa Yanga yeye ndo anakuloga.
Sio mimi, mpaka na Mchome Mapofu.
Yaani anamloga mpaka Mchome Mapovu.
Na mchoma na mroga. Kwa hiyo Mchome na mimi yule mganga wa Yanga ndo anaoturoga. Sasa natoa onyo. Mimi nitambadilisha kichwa kitakuwa cha kunguru, umbo litakuwa la binadamu.
Kwanza kabla hatujaenda kwenye ahadi, labda chanzo ni nini kati yako wewe mpaka na mganga wa Yanga mkaamua kulogana?
Mimi mganga wa Yanga kuna siku nilimkuta KMC, kuna kipindi alikuwa anaiongelea Yanga vibaya sana, tudai milioni 40, si engineer kafanya nini. Mimi nilimkuta pale KMC nikamchapa makofi. Nilimtandika nusu kumuua pale. Sasa nasikia alizua mchanga.
Nyayo.
Nilimkuta KMC kama mwaka umepita. Nilimchapa makofi. Kwa hiyo akazoa mchanga akaubeba. Sasa mimi nashangaa na umwa sasa hivi. Waganga karibia 6 wameniambia mganga wa Yanga ndio anaokuroga. Wamemtaja jina. Sasa mimi na mimi namwekea hadi kwamba na mimi sio mtu wa kawaida. Mimi nitambadilisha kichwa kitakuwa cha kunguru. So mimi hadi Mchome Mapofu niambiwa mnaroga watu watatu. Mimi Mchome na engineer.
Ina maana wakati mnampiga mlikuwa wote watatu.
Mchome ya kumpiga. Mchome alimuongelea, alisemaje? Huyu joga achane naye mbuzi tu. Kwa hiyo Mchome alimtukana kwenye mitandao, ila mimi nilimtandika, nilikuwa mimi na Pacome wa Mchongo. Na kina Pacome wa Mchongo sasa hivi haonekani, wanamtafuta hajulikani alipo, walikuta ndala kwenye bahari. Sasa Pacome wa Mchongo naye hajulikani yuko wapi, kapotea.
Kwa hiyo chanzo itakuwa ni mganga wa Yanga.
Huyu dogo ni mchawi kweli, sasa hivi tunaanza kujua huyu atakuwa ni mchawi kweli. Kwa nini alikuwa anasema tutafungwa na Azam, Yanga akafungwa kweli? Huyu dogo ni mchawi kweli.
Sasa inakuwaje mnapigana Yanga kwa Yanga?
Yule sio Yanga, yule ni mchawi. Sasa mimi sijajua inakuwaje yani. Sasa mimi namtoa taarifa juu kama mimi na babu wangapi? Mimi na babu watatu.
Babu watatu.
Mimi sijazaliwa.
Acha basi.
Yaani mimi ni mfuniko wa mafuta ya nani, mimi ni mfuniko wa mafuta ya nani, ya mgando. Asinichezee poa, mimi asinichezee.
Umesema utambadilisha kichwa kiwe
Nakwambia hivi, kichwa kitakuwa cha kunguru, umbo la binadamu. Mganga wa Yanga yule.
na milioni zake 40.
Na hakuna cha milioni 40. Yaani anadhani kanichezea na turoga. Mchome Mapofu ukimuona sasa hivi alichomfanya. Mpaka sasa hivi account hana.
Unataka kusema akaunti ya Mchome mganga akasababisha.
Ndio huyo sana roga inatokea sababu. Huyu dogo ni mchawi kweli. Kwa kifupi watu wajue kwamba huyu dogo anaroga na turoga roga watu wa Yanga ovyo ovyo anaturoga. Wewe kuna mtu mmoja hataki kumsema Yanga. Ana ndevu kila kinyoa hazitoki. Kila wakinyoa viwembe vinakatika mpaka mashine inakatika.
Acha basi.
Huyo mtu naye karogwa kwamba vindevu iwe michafu. Mpaka sasa hivi mtu aogi na alikuwa anaoga na yeye ni famous wa Yanga. Na yeye alimchapa, lakini huyo mtu sitaki kumtaja jina.
Neno lako la mwisho kwa mganga wa Yanga nini? Msameane au vita ni vita mura?
So tusameane. So tusameane. Mimi nampa wiki aende akategue ile mizizi yake ili mimi nikae sawa. Mimi juzi hapa nililalisha karibia wiki nzima, nikaenda kupima ukimwi hauna, kila ninachokipima hauna. Kila saa natoka kama vimlenda vimlenda kama vikonokono. Kila nikipima hauna. Nimeenda kwa mtu huyu mganga ni shida. Alinipigia simu akiwa nani huko, niliongea naye kwenye simu, yeye yuko huko Sumbawanga. Akasema kuna kadogo kamoja kaniita mganga wa Yanga, ndio kanao kuchezea. Usiku anapita kwenye ukuta na nilisua anafanya nini nyayo, anafanya vitu vya kijinga. Sasa mimi namwambia hivi, nitambadilisha atakuwa jogoo.
Sio kichwa cha kunguru tena.
Nakwambia vyovyote vile udogo lazima tumpoteze. Mimi sio mtu wa kawaida, uchawi mimi nishaga uacha kitambo. Sasa yeye anataka niuanzishe.
Wewe unamweza
Huyu dogo ni mtoto, yeye anatumia dawa za mitishamba 4, mimi natumia dawa za mitishamba 300.
4 kwa 300.
Nakwambia nitamtia kwenye sanda na mzee wangu mmoja anaitwa Mpili. Ngoja nje nimfuate.
Mzee Mpili.
Huyo dogo, huyo mzee sio mtu wa kawaida. Yule anamuogopa Mungu. Angekuwa muogopi Mungu, watu wa Simba wote wasingekuwepo. Sasa na namfuata mzee Mpili ananifanyie mambo.
Acha basi. Unataka kusema mzee Mpili ndo anasababisha labda Simba afungwe mara 6.
Sio yeye mzee Mpili ndio. Unaona?
Sasa wafi mzee Mpili yule mtu kana kibali cha Mungu cha kuja kuwa mchawi hapa.
Kwa mbaya wewe wa Simba ni mzee Mpili.
So alisema alisemaje? Nitamtia mtu kwenye sanda, mtu aliingia hajaingia. Au mjui?
Sasa sisi ungempelekea sasa matatizo yako akusaidie mzee Mpili.
Ndio nataka niende kwa babu yangu mzee Mpili, ila aje kwa pambane na mganga wa Yanga. Tuone mzee Mpili na mganga wa Yanga. Kwa kuwa mzee Mpili anatumia kitabu. Anatumia kitabu cha dini, anamuomba Mungu na anakubaliwa. Sasa kidogo kile kinatumia mizizi kile. Ila nikibanapatia kitoto ni kichawi kile. Kina vinywele vinywele hivi kama chembamba kama akili.
Kunyoosha
Kama kinaroga vibaya kile kitoto. Maana kile kitoto mpaka injinia kinamchezea.
au kinalala makaburini.
Kile kitoto akilali makaburini, kile kinakula mpaka mchuzi wa maiti kile.
Ah.
Kile sio kitu kizuri kile. Wewe achana na mtu ambao wana wanawake 30.
Ana wanawake?
Ana watoto 15.
Wewe bana. Mbona unaonekana Gen Z kabisa?
Mazeruzeru wanne.
Mbona unaonekana Gen Z?
Yule mtu afai. Alafu tumekuja kuulizia miaka yake. Kinaonekana kama kina miaka 18. Kumbe kina miaka 89.
Wewe bana wewe.
Kikubwa kile sema kina umbo kama kitoto, si uchawi.
Uchawi ndio unasababisha asizeeke.
Kitovu chake alikila, unaambiwa mamake alimlisha kitovu chake sana lisha. Yaani kile kitovu bado akizike, mganga wa Yanga alilishwa na mamake. Kwa hiyo maana kile ni kichawi kile. Sasa mimi utaona.
Mimi habari nitamfikishia, maana na uwezo wa kuwasiliana naye na habari nitampelekea nijue je ni kweli au mnamzushia nyinyi hapa.
Sio kumzushia wewe sasa wewe waganga wanne wanaambia mganga wa Yanga ndo anakutumbua matumbuli. Mimi nimejilalia kinyenye kinakuja kinafanyia haya. Angalia chanjo nilizochanjwa humu. Chanjo. Sasa zimetokea wapi? Yaani kuna baadhi ya wana Yanga kashawapiga shata kwenye mgongo, mimi ndo mganga wa Yanga. Kila mtu akiamka asubuhi anakuta mganga wa Yanga. Hawataki kuonyesha. Sasa mimi nampa onyo. Na akome, yani mimi nitachomfanya tu. Nitambadilisha, atakuwa demu. Tena atakuwa Mama Amina.
Shukrani. Shukrani sana.
Na mimi nashukuru.